When we go to preach the good news, we first meet the unbelievers, si ndio?
Hallelujah.
Wale ambao hawamjui Mungu.
Uh-huh.
So for today you are an unbeliever, si ndio? Just for this demonstration, najua umeokoka. So wakati tunamletea habari njema, in chapter 2 tuliona hiyo habari njema ikipokelewa kwa imani ndio inaleta nini?
Yes.
Wokovu.
Mm-hmm.
Sawa sawa.
Amen.
So this madam who is an unbeliever has heard the good news because of the work of the ministry, si ndio?
Mm-hmm.
Tumeenda kumhudumia na akapokea wokovu.
Yes.
Tusiachie pale. Kazi ndio sasa imeanza.
Mm-hmm.
We need to take this new believer aje sasa ameitwa new convert, si ndivyo?
Yes. Yes.
Amezaliwa upya. This is a baby Christian.
Hallelujah.
Hakuna mama utazaa mtoto, if you are in your right mind, uzae mtoto umwache pale ajipange. Hello?
Yes.
Na hivyo ndio kanisani tunafanya.
Mm.
Watoto tunahubiri, wanazaliwa, tunawaambia kujeni kanisani Jumapili. Mtoto ataweza hata kwenda shule, hata atawezi toka hapa aende pale akule chakula. Lazima tuchukue huyu tumlishe neno.
Hallelujah.
Amen. Practical ways. Make sure watu watano wakiokoka, jua ni kina nani,
Mm-hmm.
jua wanatoka wapi.
Yes.
Make sure you visit them.
Hallelujah.
Spend time with them.
Mm-hmm.
Okay. On Saturday jioni, pigia ye simu, panga.
Yes. Mm-hmm.
In fact afternoon, hata enda ujitolee bwana, umpigie nguo yake pasi, mwambie kesho asubuhi napitia hapa, tunaenda na wewe wapi? Kanisani. Because huyu mtoto kuingia ile mlango inamuogopesha.
Yes.
Hawajaiona watu wanaimba wakiinua mikono. Mshike mkono mkuje na yeye. It will be easier for them to enter that door with a friend.
Yes.
Si ndivyo? Si hata kwa club hivyo ndio watoto wetu hufanya.
Very.
Mazee, kuna disco matanga nitakukujia.
Tuendelee.
Kuna cinema nitakukujia.
Mm-hmm.
That is how they recruit each other. They have taken our formula. Na sisi tumela. Huyu mtoto kila wakati tembea na yeye. Check on them. Ukiona hata Saturday aliponyoka akaenda disco matanga, usimkejeli. Just go and encourage them.
Mm-hmm. Hallelujah.
Amen. Akiendelea kuja kusikia neno itamsafisha. Itafika siku wewe umepitia pale kwake unakuta yeye amekutangulia.
Mm-hmm.
That is now a disciple. Amejua Yesu, amependa Yesu na yeye mwenyewe willingly anamfuata Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hahitaji kuitwa, sijui njoo mkuta. Akisikia tu kumetangazwa kitu na inamgusa, anakuja.
Yes.
That is a disciple.
Hallelujah. Amen.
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 Na si hata wafuasi wa Yesu, si mnakumbuka kwanza aliwaita. Si wengine sijui wavuvi, wengine tax collectors walikuwa hapa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Wakakuja hapa. Sasa akitembea nao wameitwa disciples.
Yes.
Hata wakati mwingine anawatuma, Endeni wawili wawili.
Yes.
Sasa anaanza kuwapima ile mambo anawafundisha kama inafaa inafanya.
Inafaa.
Wakirudi wanasema ai, mapepo imetoka nini.
Yeah.
Hizo ilikuwa bado ni testing. So wakati walikuwa wakakua, ikafika point from disciple now is a worker.
Uh-huh.
Mm.
They were now working with Jesus.
Yes.
Okay? So even in the church, disciple itafika mahali hawezi endelea kukaa chini.
Hallelujah.
Mm.
Hata ule ambaye ako na ujasiri atakwambia, Pastor, me I need to do something.
Mm-hmm.
Ndio huyu sasa a worker.
Mm.
We need to generate workers because the fields are white, the workers are few.
Hallelujah. Yes.
The worker does not need to be told kujeni Saturday muoshe kanisa.
Hallelujah. Mm-hmm.
Wenyewe watajipanga, hata kama amkuji, yeye atakuja, atasafisha kanisa, atapanga viti, ata make sure the sanctuary is ready.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akisikia kuna shughuli mahali fulani, that is my assignment, anaenda. Praise God. That is a worker.
Amen.
But we don't stop here because remember we are growing, si ndio?
Yes.
Tulianzia baby pool, lazima tufike deep end.
Mm.
Okay? Deep end ni yule mtu hata kama kuna instructor ama hakuna, they don't need. In fact hata yeye anakuwaga life saver. Akiona you are drowning, anakuja anakuinua, anakutoa kwenye maji. Ukija una struggle, he can even train you how to swim. Now, from the worker, we grow leaders. And now a leader is an apostle.
Yes.
Amen. Usingojee tukuite apostle.
Yes.
You are a functioning apostle. You are functioning in the apostolic because now you can do all this.
Yes. Yes. Yeah.
Yes.
Amen. Tuko pamoja?
Yeah.
So the apostle or the leader, what do they do? They raise other leaders.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because kila mmoja wetu ni kiongozi in your own respect. Amen. In chapter 4 utasoma that when the Lord raised, he gave some to be apostles.
Amen.
He gave some to be evangelists. He gave some to be workers of miracles.
Yes.
Hallelujah.
See, that is a leader.
Yes.
Yeah.
So in whichever way the Lord has called you, you are the apostle in that field. Hello?
Amen.
You may be the usher there, like I used to be. You are the apostle there. Because chenye unadili nacho pale, hata pasi hajui.
Yes.
Na kuna mapepo ingine utakuwa unafungia pale yenye angekuja kusumbua nini?
Hallelujah. Amen.
Mahubiri pale.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
So we are all functioning as leaders but in harmony.
Yeah.
Hakuna yule mkubwa kuliko mwingine.
Mwingine. Mm.
Kuna yule Mungu ametuwekea hapa, Pastor John na mzee wanatuongoza.
Yes.
Lakini kila mmoja wetu ako na nini? Na kingdom yake.
Mm.
That is why we say Jesus is the King of Kings. Pale wewe ndio mfalme. Ukisema mtu asiingie kwa sababu umeona ako na nini, si atakaa nje. Amen. Baadaye utaambia bishop, unajua huyu mtu alikuwa 1 2 3 ndio maana tulimweka nje. Amen.
Hallelujah.
So when we raise leaders, the church will be so strong.
Yes.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Eh.
Leaders are now, wakati Yerusalemu waliambiwa wangojee wakajazwa na Roho, that is when they became leaders.
Hallelujah. Yes.
Because before, Petro yule mwenye alikuwa amefanya miujiza aliogopa kukiri kwamba yeye alikuwa na Yesu. So alikuwa hajaiva. Amen. So kuna mahali utafika, kuna huyo roho sasa wa ubatizo unajazwa zaidi zaidi ya ile mark, eh? Okay, ile ilikuwa mark ya kuidentify wewe ni mwana wa Mungu, si ndio? But now you are not just a child, you are a son. You are a defender of your father's heritage.
Hallelujah.
Amen. You are a manager of everything your father owns.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, thank you. You may be seated. So if we do